Licha ya Machi 2020 kuibuka gonjwa hatari linalosababishwa na virusi vya korona COVID-19, Watanzania wametakiwa kuendelea kuchukua tahadhari kwa kunawa mikono ili kujikinga na magonjwa mengine yanayotokana na uchafu. Rai hiyo imetolewa na afisa mradi wa HBCC kutoka shirika la Water Aid Rebecca Stanley wakati wa zoezi la kukabidhi mashine za kunawia mikono pamoja na vitakasa mikono katika maeneo mbalimbali yenye mkusanyiko mkubwa wa watu kama hospitali pamoja na vituo vya mabasi mkoani Geita.
Tunahamasisha watu wanawe mikono, sio kwa sababu ya korona tu, kwa sababu watu wanafikiri kunawa mikono ni kwa ajili ya korona tu. Lakini kunawa mikono inapaswa iwe tabia endelevu, kwa sababu mikono yetu imebeba maradhi mengi, ina nguvu sana mikono. Mikono inabeba magonjwa zaidi ya 10. Hivi vifaa vyetu tulizingatia mtu mwenye ulemavu. Je, mtu ambaye anakuja na wheelchair atanawaje mikono? Hawezi kufikia hichi kimo hapo. Kwa hiyo ndio maana hii sehemu hapa tumeitenga maalum kwa ajili ya mtu mwenye ulemavu. Ukiona hata hapa chini kwenye slab kwamba mtu anayekuja na wheelchair ataweza kupanda.
Hata hivyo, baadhi ya wadau muhimu wa afya mkoani Geita wameonyesha kufurahishwa na mradi huo na kuliomba shirika hilo lisambaze vifaa hivyo katika maeneo ya Bukombe, Mbogwe na sehemu nyingine yenye mwingiliano wa watu wengi mkoani humo.
Nachukua fursa hii kuwashukuru sana wadau wetu wa Water Aid kwa msaada mliotuletea katika vituo vyetu 6 ndani ya halmashauri 3. Pia tunawakaribisha tena ili muweze kukava halmashauri zetu zote 6, hususan halmashauri ya Nyang'hwale, Mbogwe na Bukombe ambazo hazijaweza kupata fursa hii kwa awamu ya kwanza. Tunatamani sana halmashauri zote ziweze kupata vifaa hivi kwa ajili ya kutakasa mikono.
Tutatoa maelekezo kwamba watu wanavyofika hapa wakikusanyika, kina mama ni wengi au wagonjwa kina nani, tutafanya tu hapa elimu kwa vitendo, wajue kwamba hiki kifaa kinakanyagwa hivi, unanawa hivi na sabuni, ili anavyoondoka hapa, hata kama asipotengeneza cha hivi nyumbani kwa sababu ni gharama, basi angalau atengeneze cha kawaida, lakini kiwe na maji safi na sabuni.
Wakizungumzia suala la vitakasa mikono, wananchi hao wameonyesha kupokea mradi huo, lakini wamelishauri shirika na serikali kwa ujumla kuwafikia watu wengi zaidi, hasa waishio vijijini pamoja na mashuleni.
Nashukuru sana kwa mchango ambao waliotufanyia wahisani kutokana na haya madude ya kunawia. Tunapata changamoto moja kubwa katika hali ya kunawa walemavu. Natoa shukrani kwa utawala huu, kidogo wanaanza kutujali na sisi watu wenye ulemavu.
Naishukuru serikali na wahisani waliokuja kuweka vitu kama hivi kwa sababu vinasaidia kutokana na hili gonjwa la corona. Kinasaidia kwa watu kunawa. Hapo wametengeneza ni kwa watu wazima, kwa walemavu ambao wanashindwa kukanyaga pale wanasukuma na mkono. Wakumbuke kuweka kwenye masoko, kwenye mashule na sehemu nyingine zenye mikusanyiko ya watu.
Hali ya kunawa mikono sasa wengine tu hatujui, hatujaelimishwa kwanza tunanawa mikono hapo, ndio maana tunawi wengine. Wito wangu nataka tuelimishwe kwamba kunawa mikono ni wapi ili tuwe tunanawa.